Naam, assalamu alaikum popote pale ulipo, hujambo na karibu. Naitwa Ahmed Jumabalo, ukipenda niite AJB. Ann Wangechi ni msaidizi wangu kwa upande wa lugha ya ishara. Na balozi wa Marekani nchini Kenya Meg Whitman amejiuzulu. Ingawa hakueleza wazi sababu ya kujiuzulu kwake, Whitman aligusia uchaguzi uliokamilika hivi majuzi wa Marekani ambapo Donald Trump aliibuka mshindi. Kujiuzulu huko kunahitimisha muda wake wa miaka 2 tangu kuteuliwa kwake na rais wa Marekani anayeondoka Joe Biden.
Mnamo mwezi Agosti mwaka 2022, Meg Whitman alianza kuhudumu kama balozi wa Marekani nchini Kenya, akichukua mahala pa Kyle McCarter. Na siku chache baada ya uchaguzi wa urais nchini Marekani ambapo mgombea wa chama cha Republican Donald Trump aliibuka mshindi, Meg Whitman amewasilisha barua ya kujiuzulu kwa Rais Joe Biden. Katika taarifa yake ya kujiuzulu alisema, na ninanukuu, "Kama balozi wote wa Marekani, ninahudumu kuambatana na wito wa rais. Raia wa Marekani wamezungumza na rais mpya ataapishwa mwezi Januari. Namtakia yeye na kundi lake mafanikio." Mwisho wa nukuu. Whitman alielezea baadhi ya mafanikio yake alipohudumu nchini Kenya, ikiwa ni pamoja na kutoa ufadhili wa dharura ili kupunguza madhara ya mafuriko ya mwaka 2023 na kusaidia katika juhudi za kupambana na maradhi ya malaria, ukimwi na mpox. Aidha, alitaja kutambuliwa kwa Kenya na Marekani kama mshirika wake mkuu katika shirika la kujihami la NATO. Kadhalika, Whitman alisema kuwa juhudi zake zilifungua mlango wa kampuni zaidi za Marekani kufanya biashara nchini Kenya. Wakati huo huo, rais mteule wa Marekani Donald Trump amewateua mfanyabiashara Elon Musk na Vivek Ramaswamy kuongoza idara ya utendakazi bora wa serikali. Idara hiyo inanuiwa kulainisha shughuli za serikali ikiwemo kuondoa urasimu, kupunguza kanuni, ubadhirifu na kuianisha mashirika ya serikali. Nancy Okware, Darubini.